Mr. Speaker, dakika 2.
Order, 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 order.
Nataka nitoke na wachie wengine.
Sawa, ongea dakika ngapi?
Mbili nayo ni kidogo, Mr.
Dakika 3.
Haya.
Dakika 3 na uende.
Speaker, Omosh Jakababa 1 hour.
Malizia.
Mada ni tatu. Mada ya kwanza, Jimi Wanjigi cash bail. Mambo ya pili, mtu wa jela, muuaji kutoroka kwa sel. Mtu anaua watu 42 na serikali inamwacha naenda aje? Aje? Bwana, sisi sio wajinga Kenya. Sisi sio wajinga. Sister yangu aliuliwa Kwale. Sister yangu aliuliwa Kwale. Hatujapata haki yetu. Tunapelekwa hivi kila siku. Ndio tunaambiwa ati mwenye aliua watu ametoroka. Ametoroka aje? Hiyo serikali ya Amin Dada. Serikali ya Moi. Hatutakubali ujinga. Mtu anatoroka aje? Na polisi wako. Na ati wanatoroka watu 12. Tuko Kenya gani? Serikali mtuambie huyu jamaa alitoroka aje? Sisi sio wajinga. Alituambia tu mtu aliua watu akatoroka, basi mambo inaisha. Si mmemwacha akaenda. Mmemwacha akaenda. Sasa akipatikana au kwa mkono wetu.
Mob justice.
Mtu anaua watu na mnamwacha anatoroka. Bwana, sisi sio wajinga bwana, tunataka haki yetu.
Yes.
Hapo nimetoka. Mada nyingine nakuambia free ni kwamba Jacaranda. So hii William Samoei anataka pesa. Anatafutia Raila Amolo Odinga pesa ya campaign ya AU. So jua ukishikwa sahi.
10 million.
Ukishikwa sahi ya Jimi Wanjigi ilikuwa 10 million, 10 million, 10 million. Wewe ukishikwa wewe ni mtu mama mboga, hiyo tuseme tu ni 5 million. 5 million. Ukiona sahi unapigwa cash bail na kulingana venye uko na pesa. Kama wewe ni mnyonge, sahi sanya pesa weka. Sanya weka. Ukishikwa 5 million. Ruto anataka pesa, Raila anataka kuenda AU. Na mtashikwa bado bado bado. Mutawekwa kwa cell bado. Ruto anajua penye pesa iko. Anajua. O hata wewe kama chunga. Nakwambia free wewe pia chunga. Hiyo 1 point tu atachukua yote usipochunga. Wote wanataka wenye wako na pesa. Tulichagua serikali. Mlisema si uchawi, ni maombi. Inakuwaje? Mimi sijasikia mtu anapigwa cash bail ya 10 million kwa nani aliua? Aliua. Bora tusiangalie mambo ya ukabila bwana. Ati mnasikia wengine wanasema ati Jimi Wanjigi akipigwa cash bail ya 10 million ati yako na pesa. Kwani wewe una pesa wewe utafute? Bora tumekasirika sisi kama Wakenya. Yaani unalazimishwa kufanya kitu upende usipende. Na Jimi Wanjigi nilikwambia hapa jana. Ruto atajaribu juu chini bako ingie kwa serikali yake. Si umetoka leo. Hesabu 1 week tena utarudishwa 10 million.
10 million. 20 million iende.
Tena 1 week usiku 10 million.
10 million. 30 million.
Campaign. Wakisha kuweka ndani utoe cash bill, Raila chukua.
AU.
Amerika. Wewe ndio ufanye campaign ya Raila Amolo Odinga. So ni kitu ya uchungu. Sasa mtu wake unajua nitatoa 5 million wapi? 5 million tutatoa wapi? Tutatoa wapi 5 million? Tuko Kenya gani? Na wenye wanatuweka hii shida ni watu wa Kenya. Mnatupea kitu hatutaki. Tukaomba, tuliomba Mungu, Mungu hakutusikia. Sasa mimi nashindwa, kwani ule Mungu wa kitambo na Mungu wa siku hizi zifanani?
Mungu atupea Raila Amolo Odinga. Akatupea yako tunataka. So sahii Kenya bora uishi, Kenya bora uishi. Ukule usikule, bora uishi, bora Kenya bora uishi. Mtu kama wewe ni mnyonge, hatunategemea utatoka utapata kitu kwa serikali ya Ruto. Hakuna. Hakuna.
Na kwa Ruto na kwa Uhuru.
Sisi sio wajinga bwana. Uhuru alikuwa anakunywa pombe. Heri serikali ya mlevi kushinda serikali ya Yesu. Hatutaki serikali ya Yesu. Hatutaki serikali ya Yesu. Hata mwenye anataka president kusimama president 2027, ukikuja unakuja na church, hatuna kuchagua. Kuja kama wewe ni mlevi.
Na Chrome.
Tunataka kuja na pombe, ukikunywa tunakuchagua. Ukikuja na Bible umeshika, hatuna kuchagua. Vuta hata bangi.
Of course.
Hebu chagua Wajackoyah. Kusina tuna Ruto anajua verse zote ya Bible.
And the biscuit.
Sijui Ezekiel, sijui Zakayo, sijui zote anajua. So ile serikali ya mlevi kusini serikali ya Yesu. Mtu anaua watu hata anatoroka sel. Ukiongea Subaru. Na nimeona yani Ruto jana alitoa Subaru zote kwa mtu mmoja. Yaani Jimi Wanjigi alitoa Subaru yote. Yaani Jimi Wanjigi alisikwa ni kama William Samoei anaenda mahali. Magari zinafuatana hivi. Na mtu amejipeleka. Bora unamweka ndani. Maji MG.
Yes.
Maji MG.
Yes.
Wewe mtu mkuu, wewe ni Gen Z. Maji MG.
Yes.
Maji MG.
Eh.
Hata mimi raundi.
Eh.
Kulingana na venye sister yangu aliuliwa Kwale.
Eh.
Na mwenye aliua sister yangu anawachiliwa anaenda.
Eh.
Hadi tukiongea tunaambiwa tusiongee.
Eh.
Mio moja kwa baba, mamangu alizaa siku moja.
Eh.
Najua kuzaliwa ni bahati.
Kufa ni siku moja. Kukufa ni siku moja.
Utakufa. Sisi wote tutakufa.
Siku moja tu. Nilizaliwa siku moja.
Tutakufa. Hata wewe mwenye unaua watu utakufa. Kwani wewe ni maya utakufa?
Toboa siri.
Hadi tukiangalia watu leo kwa Subaru. Kwani kuna mawe Kenya hii? Ama kuna mwenye mamake ako baba kwa tumbo yake mwezi 9? Kwani sisi tulizaliwa mwezi 8? Bwana, sisi sio wajinga wa Kenya. Tuambiwe ukweli. Huyu jamaa alitoroka aje? Kama amekuwa ule Goliath wa Kenya, tunajua basi alipanda juu akakata. So bwana, sisi sio wajinga.
Sawa, asante sana. Sawa.